So guys, Priscilla Waimani niko ndani ya Nyeri County. Hapa ni Nyeri Town. Place inajulikana kama Classic. Nauliza, nani ako behind hii story ya matusi na Karangu? Karangu, Karangu. Mimi hata munitusi munikatakate ni ndi mundu mukamonyere na niĩ ona ndingĩmaka na ndingĩ niĩ reke ngwĩre numai biũ monume ũrĩa mũkwenda. Lakini mimi nauliza, nani ako behind hii story ya mambo na Karangu? Munyaririte mundu ucio, huyo mtu amesaidia familia ngapi? Amesaidia familia ngapi?
Pia Mama Gift ndio anaona.
Tukisema saa hii hawa watu wapange line na watu wenye, by the way, watu wenye mnashinda mkiuliza maswali za ujinga ati kuuliza Karangu alikuwa anafanya nini, kujeni sasa ni wajibu. Kujeni sasa ni wajibu nikiwa nimekanyanga hii mchanga ya Nyeri. Nasema Karangu Muraya alikuwa ameenda India kwa sababu ya Njeru Thiga. Alikuwa amempeleka mwimbaji anajulikana kama Njeru Thiga. Katikati ya hiyo story, Wakenya wengi wakamrequest asaidie nani? Mamake Gift. Sasa nyinyi mko hapo kufikiria, wajinga wako hapo kufikiria ati huyo mtu alitoka hapa purposely ati aende wakachangishe. Hapo mmekosea. Karangu Muraya alipeleka mtu anajulikana kama Njeru Thiga, muimbaji, na katikati ya hiyo story akarequestiwa na watu aweze kusaidia nani? Aweze kusaidia Mama Ke Gift, na ndio hapo aliingililia kwa hii story. Lakini nyinyi mko hapo, Karangu ni mwizi, Karangu. Wewe si mwizi, umesaidia watu wa kwenu wangapi? Wewe si mwizi, umesaidia jamii ya kwenu nini? Wacheni hiyo ujinga, wachaneni na Karangu wa Muraya na wacheni, by the way, niwaambie, this time round mtajua hamjui, hamutaguza Karangu, mutikuhutia Karangu rĩngĩ, hamutamguza Karangu tena, hamutamguza Karangu tena. Na mkitaka kujua, endeleeni na hiyo ujinga, endeleeni na hiyo ujinga.
We Wakenya, wacha tuambiane ukweli, tuambiane ukweli ya kwamba Karangu alitoka huku Nairobi ama Kenya akienda India, si kwa sababu ya Mama Gift, hapana. Alienda India kwa sababu ya Njeru Thiga. Alienda India kwa sababu ya Njeru Thiga. Na Wakenya wenyewe ndio walimrequest, wakamwambia na juu uko huko India, siuende utuangalilie Mama Gift. Na Karangu juu ya upendo akatafuta Mama Gift, akaenda kumwangalia, akakuta Mama Gift ako na shida, akakuta Mama Gift ako na shida, pesa haijatosha ya kufanyia mtoto matibabu. Akaamua kumsaidia. Na kumsaidia ni aje? Akaamua kuingia kwa platform yake ya Facebook akamchangishia. Na sisi tunauliza, Karangu kusaidia Mama Gift na kumchangishia, shida iko wapi? Na hiyo ni kazi amekuwa akifanya kutoka kitambo. Amekuwa akisaidia watu wengi kupitia hiyo platform yake. Lakini sasa imefika mahali yani watu wamemkosea heshima kabisa. Watu wanamtusi, watu wanamwambia maneno mingi, wengine wanamwambia hata ukikufa nitakuja kwa nini kwa mazishi yako, sitakuja kulia, sitakuja kutupa sijui mchanga, nitakuja nitupe mawe. Unashindwa hizo. Hizo ni maneno za mtu kutoa kwa mdomo wake. Aki wa Kenya. Wakenya tukue tu na roho ya huruma. Mtu akifanya mazuri, tumwambie tu amefanya mazuri. Mtu akitenda wema, tumwambie tu ametenda wema. Hata kama Mama Gift alikosea akatuma ile picha yenye inasemekana huyo mtoto hakuwa Gift. Alikuja na aka apologize. But hata after ku apologize, watu bado wanaendelea kutusi Karangu. Karangu amejiongea, amewaelezea vile kulikuwa. Na ye, hebu tuseme vile alienda India, hakuenda kuangalia Mama Gift venye mlimwambia akamwangalie. Mungeishi mkisema Karangu ni mbaya, haezi saidia Mkenya mwenzake, lakini sasa juu ameenda amesaidia Mkenya mwenzake, sasa bado munamtafutia makosa, Munamtafutia vile mtampiga, vile mtammaliza. Shida ya watu ni chuki, shida ya watu ni wivu. Watu wamejazwa na mawivu hivi. Watu hawataki kuona wengine wakiendelea, hawataki kusikia ati wewe unatajwa mahali, uko na fame mahali. Wanakimbizana na wewe, wanakimbizana na baraka zako, wanataka tu waache wamekuangusha, wamekumaliza, waache tu, hakuna kitu unaweza itanishwa nacho. Yaani watu hufurahia wakiona ule mwingine akilia, ndio tu wasisikie ni mtu, yani anatajwa sana, ama wasisikie tu ako na fame. Na imagine kazi ya mtu ama uzuri wa mtu ndio unamuuzanga. Mtu anaweza kuwa amefanya mabaya, amekosea, wewe sio Mungu umjaji. Mungu ako hapo, wacha kukalia kiti ya Mungu, wacha kujaji Mungu mtu. Tena hata usijaji mtu na mambo yaliyopita, yale alifanya kitambo ama alitenda kitambo. Hujui saa hizi ako anaitanishwa na Mungu aje. Na wewe sio Mungu, wachana na watu, wachana na mambo za watu, wacha kushika wale wengine miguu washindwe kutembea, wacha kurudisha wale wengine nyuma. Furahia saa zile unaona mwingine anatendewa wema. Ama ukiona mwingine akitenda mema kwa mtu fulani, furahia. Tusiwe watu tu wa kuzuia wale wengine wasaidike, ama tukue tu watu wa wivu, wamejawa na wivu. Ukiona mtu ameenda kwa fulani, amesaidia fulani, unasikia wivu juu unajua jina ya huyo mtu ati sasa itatajwa sana. Unaona huyo mtu ni kama atakupita, atakupita, atajulikana zaidi juu ya matendo yake mema. Unajua unaweza tenda mema na ulikuwa mtu mbaya, lakini mema ikazidi mabaya. Unaweza kuwa ulikuwa mtu mbaya, lakini kulingana na vile umetenda mema, mema ikazidi mabaya. Mungu na yeye anakupatia baraka kupitia hayo mema umetenda. Tuache kujaji wengine, tuache kuharibiana majina, tuache kabisa hiyo mambo ya kuharibiana majina, tuachane nayo. Na kama kuna kitu huwezi taka kutendewa, usitendee mwenzako. Kama kuna kitu hauwezi taka kutendewa, usitendee mwenzako. Kama huwezi taka kuharibiwa jina, usiharibu jina ya mwenzako. Kama huwezi taka kulia, usifanye mwenzako alie. Hiyo ni kitu mbaya sana. Hiyo ni kitu mbaya sana na inaudhi na inauma. Inaudhi na inauma. Kuharibia mtu jina wakati anaendelea kutenda mema, wewe unaendelea na kumlipa na mabaya. Inauma na inaumiza moyo. Wacheni tu tuseme Karangu amekuwa akitenda mema, amesaidia watu wengi, na ni ukweli hatutakubali Karangu apigwe tukiona, kwa sababu amekuwa akifanya kazi ya Mungu, amekuwa akisaidia watu. Wewe hata mimi nikuulize, umesaidia wangapi? Na unajua wale watu hupiga watu, wale watu huongea mabaya ya watu, hao ndio wale watu hakuna kitu wanaweza fanya, hakuna mtu anaweza saidia, hakuna lolote wanaweza saidia nalo. Kazi yao ni mdomo tu hapa. Tuongee tu ukweli, Karangu amesaidia na amesaidia na amesaidia, na mwisho wa mambo ni ya kwamba amesaidia.